Azam FC imepiga hatua kwa kutanua wigo wake wa kuwa klabu bora nchini na Afrika kwa ujumla baada ya leo kuingia mkataba wa miaka 5 na klabu ya AIK Football ya Sweden. Mkataba huo utakaodumu hadi 2029 una lengo la kutoa nafasi kwa wachezaji wa kituo cha kukuzia vipaji cha Azam FC kufanya mazoezi na kuendelezwa huko katika kituo cha kukuza vipaji cha AIK Football. Kupitia mkataba huo, wachezaji watakaofanya vizuri katika kituo cha kukuza vipaji cha Azam FC watapata nafasi ya kwenda Stockholm, Sweden kufanya mazoezi na AIK Football. Wakiwa Sweden, wachezaji wa Azam FC watapata mafunzo chini ya wataalamu waliobobea na wale watakaofanya vizuri watajiunga na kikosi cha kwanza cha timu hiyo ya huko nchini Sweden bila kusubiri mlolongo mrefu. Makamu mwenyekiti wa Azam FC Omary Kuwe amesema kuwa mkataba huo utatoa nafasi kwa wachezaji chipukizi wa Azam FC kutimiza ndoto zao za kucheza Ulaya. Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa AIK Fredrik Soderberg amesema amefurahishwa na ushirikiano wao walioingia mkataba na Azam FC kwani utawezesha timu hiyo kupata vipaji kutoka Azam lakini pia nchini Tanzania. Hayo ni ambayo yamezungumzwa katika mkutano huo mdogo, lakini Omary Kuwe ambaye ni makamu mwenyekiti wa Azam FC anazungumza bila kumsahau afisa mtendaji mkuu wa AIK Football.
It will be a good cooperation between our club, my club, Azam Football.
Utakuwa ushirikiano mzuri kati ya klabu yangu Azam FC na AIK kwa sababu kila upande utanufaika siku za mbeleni. Kwa sababu ni ushirikiano kwa ajili ya maendeleo ya soka la vijana, tuna malengo tunapaswa kutimiza nao. Wana malengo ya kutimiza katika kuendeleza wachezaji vijana.
Have the goals to achieve. They have the goals to achieve, to develop I mean, young players, and their platform, their methodologies.
Na jukwaa lao na mbinu zao nafikiri ni nzuri ambazo tutajifunza, na huko mbeleni tutavuna matunda ya ushirikiano huu. Hivyo tunatumaini kuwa na mwingiliano mzuri na mbadilishano mzuri wa kiufundi, maarifa na kila kitu. Mwisho wa siku tutapata tulichokusudia kupata kama klabu.
End of the day, we'll achieve what we wanted to achieve as a club.
Syftet är att vi ska ha ett samarbete med vår egen akademi.
Lengo ni kuwa na ushirikiano unaojikita zaidi kwenye akademi ya AIK.
Och det som tre saker. Dels att vi kan bedöma potential Azam Tanzania.
Jambo zuri katika makubaliano haya ni kuwa tutafanikiwa katika vitu vitatu tofauti.
Vi bygger också upp ett globalt scoutingnätverk runt omkring klubben så att vi kan ta in potential från andra närliggande regioner länder i Azam som akademi.
Kitu cha kwanza, tutatathmini vipaji vilivyopo ndani ya Azam FC na kwa kuongezea, tutaunda mtandao wa ndani wa kusaka vipaji vinavyozunguka klabu. Hivyo tutakuwa na fursa ya kung'amua vipaji kutoka kwenye nchi jirani na kuvileta Azam Academy.
Framförallt så kommer AIK kunna utbilda tränare lokalt i Azam så att när vi över spelare till vår akademi så har vi redan en grundutbildning
Mwisho kabisa, tutaenda Tanzania ili kutoa elimu kwa makocha wa Azam ili kuandaa wachezaji wenye misingi na mbinu za mpira wa AIK kabla hawajawasili Sweden kwenye klabu yetu.
fungerar som klubb och vad vi trycker på vår utveckling av fotbollen. Vilket gör att på startsträckan
Hiyo itapelekea wachezaji kuwa na elimu ya namna tunafanya kazi kama klabu na jinsi tunavyowaza kuhusu maendeleo ya soka.
kommer bli mycket kortare. Och tanken är att vi ska ta över cirka 2 spelare per år i syfte att någon eller några av dem förhoppningsvis ska kunna
Hivyo wachezaji watakaowasili Sweden watakuwa na kipindi kifupi cha utekelezaji. Wazo letu ni kualika vijana wawili hadi watatu kila mwaka, tukiwa na matarajio ya kuwapa mikataba baadhi ya wachezaji kwenye timu yetu ya kwanza.
Och på så sätt så har vi hittat en systematik scouting. Vi startar upp
Matokeo ya haya yote ni kuwa tumeunda muundo wa kung'amua vipaji, elimu na kuwaingiza katika soko.
med
Tayari mchakato umeshaanza. Makocha wa vijana kutoka AIK watatembelea Tanzania mwezi wa 10 mwaka huu ili kuanza kutoa elimu na kuimarisha mawasiliano na jopo letu katika wakati ambao watakuwa Azam.
Vi startar upp redan direkt så att vi kommer åka ner med tränare till Tanzania i november för att utbilda och utveckla.
Baada ya hapo, kuna wachezaji watakuja hapa mwezi wa 11 kufanya mazoezi na sisi, na wachezaji wengine watakuja mwezi wa kwanza.
Så håller vi den kontakten med teamet där nere löpande. Vi kommer få över provspelare till oss redan i november och vi kommer få över ytterligare provspelare över oss redan i januari.
Naam, huyo ni Fredrik Soderberg, ni CEO wa AIK Football, lakini umeweza kumsikia pia Omary Kuwe, huyu ni mtendaji makamu mwenyekiti wa Azam FC, wakizungumzia kuhusiana na mkataba huo wa makubaliano ya kukuza na kuendeleza vipaji kati ya timu hizo zote mbili. Timu moja inatoka Afrika, nyingine inatoka barani Ulaya.